Jeshi la polisi mkoani Pwani limemkamata diwani mstaafu wa kata ya Kiromo Bagamoyo Hassan Usinga maarufu Wembe pamoja na askari mgambo Abdalla Mgeni kwa tuhuma za kumdhalilisha kwa maneno makali, kumdhalilisha kwa kumtishia kumfunga pingu kama mhalifu waziri na mbunge mstaafu jimbo la Bagamoyo Dr. Shukuru Kawambwa, hali iliyopelekea taharuki kubwa kwa jamii ndani na nje ya wilaya hiyo.
Tarehe 25 mwezi wa 4 2024, kupitia mitandao ya kijamii ilionekana klipu ikimwonyesha waziri na mbunge mstaafu Daktari Shukuru Jumanne Kawambwa akishambuliwa kwa maneno makali na kudhalilishwa kwa kufokewa na kutishiwa kufungwa pingu kama mhalifu, hali iliyopelekea taharuki kubwa kwa jamii.
Watuhumiwa hao wanadaiwa kutenda kosa hilo Aprili 24 saa 8 mchana na kuonekana kupitia kwenye klipu ya video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii Aprili 25 ikimwonyesha waziri na mbunge Dr. Shukuru Kawambwa na mtu mwingine aitwaye Cuthbert Madondola wakishambuliwa kwa maneno makali, vitisho, dharau na kutishiwa kufungwa pingu na diwani huyo mstaafu akiwa na askari mgambo huyo.
Chanzo cha tukio hili ni magari ya mchanga ya mtuhumiwa kuharibu barabara na mashamba yakipita kwenda kubeba mchanga eneo hilo, hali iliyopelekea wananchi kufunga barabara kwa magogo ili kuzuia uharibifu huo wa barabara. Katika klipu hiyo iliyokuwa ikisambaa mitandaoni iliambatana na maneno yaliyosomeka kuwa Shukuru Kawambwa, waziri wa miundombinu enzi hizo, sasa ni dalali wa viwanja Bagamoyo na mhalifu wa kawaida. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani liliwakamata watuhumiwa hao wawili, Hasani Mwinyi Usinga maarufu kama Wembe na Abdalla Mgeni ambaye alikuwa mgambo, na baadaye walipewa dhamana kwa mujibu wa sheria, na katika mchakato huu watafikishwa mahakamani mara upelelezi utakapokamilika. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Pwani linamtaka mtu aliyechukua na kusambaza video hiyo mitandaoni ajisalimishe kituo cha polisi Bagamoyo mara moja. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linawataka wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi, wafuate sheria za nchi na kuwatumia viongozi ili kutatua matatizo yao katika jamii.
Juliet Ngarabali, Wasafi Media, Bagamoyo, Pwani.